Haleluya, haleluya. Unajua kwa nini mambo hayaendi? Inawezekana haujui kutumia uwezo ulionao. Biashara zako zimekaa tu, wateja hawaji, vitu vimejaa dukani, kila kitu kiko vizuri, lakini iko shida mahali. Ukijiangalia kwenye kioo, wewe ni mzuri kabisa, lakini kwa nini wateja hawaji? Umenuna. Wateja wakija hawarudi. Uko Kuna vocha ndiyo ipo. Hivyo nafikiri vocha iko dukani kwako tu? Halo? Unafikiri vocha iko dukani kwako tu? Hata kwenye maduka mengine vocha ipo. Tengeneza mazingira ya uwezo wa kutabasamu ulionao, kumwambia mteja arudi tena. Haleluya. Haleluya. Umekaa tu hapo. Wengine sasa na sura hizo nzuri hatuna, tuna sura zetu personal. Alafu ongezea na kununa humo. Mtu akija mpaka anatishika. Kwani vita? Sinatoa hela yangu. Ngoja nihame niende duka lingine. Unafika hapo kuna karanga, zipo. Au basi. Kwa nini hujatumia uwezo ulionao kumconvince huyu mtu anunue karanga? Jioni ya leo ninakuombea kwa Mungu akupe uwezo wa kukabiliana na changamoto ili uweze kushinda kwa hatua ya kesho yako. Umekaa tu hapo. Tumia uwezo wako, mwambie jirani yako, tumia uwezo wako vizuri kubadilisha hatima yako ya kesho. Bartimayo alikuwa na uwezo wa kuona, lakini alikuwa na uwezo wa kuongea. Alipiga kelele hiyo mpaka Yesu akasikia. Halo? Halo? Tumia uwezo wako vizuri. Unajijua kabisa kuna mahali wewe ni dhaifu, lakini kuna mahali wewe una nguvu. Halo? Halo? Tumia hiyo nguvu yako kubadilisha matokeo. Acha kukaa kizembe. Changamka. Kaa kijanja, mwambie jirani yako kaa kijanja. Mwambie tena kaa kijanja. Usikubali tu. Uko uwezo ndani yako. Mungu kila mtu amemwekea kitu. Halo? Halo? Kuna kitu Mungu amekuwekea. Inawezekana wewe ukinyoa nywele unapendeza. Tumia huo uwezo, nenda saluni kazinyoe vizuri ili mtu akufurahie. Unatusukia sasa. Na ukisukaga hata hatukuelewi. Ukiona umesuka msuko wa gharama na bado watu hawakusifii umependeza, ujue wewe ukisukaga upendezi. Na kitu ambacho mimi huwa nawaambia watu kila siku na mnasahau maishani mwenu, mnaishi kwa ajili ya watu wengine. Kumbuka hilo. Mwambie mwenzio unaishi kwa ajili yangu na mimi naishi kwa ajili yako. Eti nikuulize tu swali dogo. Halo? Nikuulize tu swali dogo. Si ndio? Na joto hili la daa, kuna mtu akiwa ndani anavaaga nguo? Tuulizane tu. Ukiwa ndani eti unavaa kabisa na koti na nini na suti unafunga na tai, na uko chumbani. Unavaa na high heels. Halo? Unafanyaga nini? Si una saula? Lakini ukitoka tu sebleni lazima ufanye nini? Ukilitambua hilo ujue hakikisha unapotuvalia hizo nguo unakuja kuigusa mioyo yetu. Usivae kwa ajili yako. Kama ni hivyo ungekuja na vya chumbani, njoo navyo hapa. Kama ni hivyo.
Halo? Simoni, njoo na kibukta hapa. Si umevaa kwa ajili yako, tunakijua kibukta cha chumbani kwako kule. Ndio uje nacho hapa, mnaendesha na pikipiki tu. Uone watu watakapokushangaa. Ukijua hilo, lazima uwasikilize watu wengine. Ndio maana kuna masanduku ya maoni. Halo? Mimi nikisikia baba ukivaa suti unapendeza sana, itabidi nivae nini? Halo? Ukivaa suruali na shati unapendeza sana, itabidi nivae nini? Uzuri ni kila kitu nikivaa mimi napendeza. Wewe hapo hamna comment. Halo? Lakini sasa usitutokee tu, yani kama unaenda kuchunga. Hata wachungaji wanasahau, huwa hawasahau fimbo. Utamrudishaje ng'ombe? Ukisahau inabidi uende polini ufanye nini? Ukate. Mwambie mwenzio, uko kwa ajili yangu na mimi niko kwa ajili yako. Haleluya. Haleluya. Hebu tumia sasa huo uwezo ulionao, mtu atamani kukuona. Leo sijamuona Vero jamani, sijui leo angekujaje. Halo? Leo sijamuona Simoni, sijui leo. Yaani kuna watu huwa tunawakumbuka msipokuwepo. Maana mna vituko. Kuna mawili, unakuja kutugusa au kutukwaza. Halo? Ukisikia bora hajaja, ujue wewe hauna utukufu. Tumia huo huo uwezo wako. Halo? Yaani sijakuona wiki tu, yani imekuwa kama mwezi. Ulikuwa wapi? Nimefurahi kukuona. Ujue kuna namna unaugusa moyo wa huyo mtu. Swali la kujiuliza, kuna watu huwa mji hapa, lakini hata mliporudi hamkuulizwa. Halo? Hata mlipopotea mliporudi hamjaulizwa. Ujue kabisa wewe kuna namna hujatumia uwezo wako kuwashawishi watu kukukumbuka. Mwambie jirani yako, tumia uwezo ulionao kubadilisha maisha yako. Manake uwezo ulionao ukiutumia utakusaidia kuondoa udhaifu ulionao. Kumbe uwezo unaweza kuondoa udhaifu. Halo? Nimesema inawezekana kuna mahali una udhaifu, lakini kwa sababu kuna mahali una uwezo, zidisha huo uwezo ili ufunike udhaifu wako. Halo? Halo? Halo, halo, halo. Tumia udhaifu wako hivyo hivyo, lakini kumbuka kuna uwezo Mungu ameweka ndani yako. Kila mtu ana udhaifu. Tulijifunza Jumanne, kuna mahali kuna yasirini. Achana na hayo, tumia haya ambayo unayo, una uwezo wa kuyashinda ili kutengeneza mazingira. Sikiliza nikwambie, nikutolee mfano. Alikuwepo jamaa mmoja alikuwa anaitwa Musa. Musa alikuwa mtaalamu wa kutumia silaha, lakini alikuwa na uwezo wa kuwasiliana na Mungu na kutoa taarifa. Kwa hiyo alichokifanya nini? Kutumia uwezo wake kuwasiliana na Mungu ili washinde vita. Haleluya. Musa alikuwa apigani vita, Musa alikuwa anatoa maelekezo ya vita. Walikuwepo wataalamu wa kupigana vita, kina Joshua, kina Kalebu. Yeye alikuwa anapewa tu maelekezo, inua mikono utashinda, anainua, lakini alikuwa hawezi kushika silaha. Kumbe kuna namna unaweza ukasababisha vita vikashindwa, si kwa sababu ulipigana. Kuna namna umewasaidia watu kushindana. Haleluya. Sasa wewe huna uwezo wa kuomba, huna uwezo wa kuimba, huna uwezo wa nini, basi toa sadaka, peleka injili mbele. Halo? Iende mbele nini? Injili. Upo tu umekaa, pepo likilipuka unatuvunjia na viti. Yaani wewe ni hasara kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Sasa wewe wa namna gani? Wewe namna gani? Ina maana wewe hauna uwezo ndani yako? Basi kajichange huku kila Jumapili wewe unatuletea hata 20,000. Sema mimi uwezo wangu ni kuleta 20,000 kila wiki. Hauna chochote unafanya lakini bado umekaa hapo. Tumia huo uwezo. Musa alijua ni dhaifu kwenye kuongea, lakini alijua kuna namna anaweza akamtumia Haruni kufikisha ujumbe na Israeli wakaendelea mbele. Kuna namna Mungu anajua pamoja na udhaifu iko nguvu ameiweka ndani yako. Lazima utumie uwezo ulionao kuyashinda majaribu. Musa alijua mimi sina uwezo wa kupigana. Musa alijua mimi sina uwezo wa kuongea vizuri. Alitumia uwezo wa kuwasiliana na Mungu ili kuwasaidia Israeli kushinda vita. Na Mungu alitumia uwezo wa Musa vizuri Israeli kushinda vita. Na kuna namna Mungu akishaona kwamba wewe umejua una udhaifu lakini kuna kauwezo unakatumia vizuri, anakuamini. Angalia kilichokuwa kinatokea. Musa akishusha mikono, Israeli wanapigwa. Akiinua mikono, sasa waza, kuna mahusiano gani kati ya mikono ya Musa na vita vya live vya mikuki na mishale? Eti mtu kuinua tu hivi watu wanashinda. Mungu amemwamini Musa na anataka kumheshimisha. Sikiliza, tumia uwezo wako huo ulionao kuwafanya watu wasikudharau. Uko uwezo ndani yako. Halo? Tumia huo uwezo. Una uwezo wa kupiga sarakasi, piga. Ndio Bwana akakupa. Ukimuita Anastasia hapa piga sarakasi kama Boni, tutampeleka Muhimbili sasa hivi. Lakini yuko Boni hapa anakupigia sarakasi na hapati tabu. Ni uwezo wake, usimzuie. We kama unaona kero, na we kafanye mazoezi, piga hizo sarakasi kama utaweza. Taanza kuvunjika vidole. Angalia wewe una uwezo kwenye nini? Uwezo wako ni kupiga kamera vizuri, jikunje kabisa, lala mpaka chini ili upate picha nzuri. Tumia uwezo wako. Hebu mwambie jirani yako, acha kukaa kawaida, tumia uwezo wako. Kuna kitu Mungu ameweka hapo. Yaani watu wamekaa tu kizembezembe tu. Mtu anaamka analala, hana uwezo wa kusoma Biblia. Halo, hana uwezo wa kuomba, hana uwezo wa kufunga. Ukimwambia tuna maombi ya siku 3, na vidonda vya tumbo. Halo, basi masaa 12 nasikia kiu. Kuna watu hata mbebeki na kwa kama mzigo. Halo, mwambie mwenzio acha kuwa mzigo kwenye huduma. Tumia uwezo wako kubadilisha mazingira. Jamani, kuna watu wana midomo kazini kwao. Halo, mdomo kama wa Bartholomayo. Nikisema mdomo unaelewa? Nikisema una mdomo unaelewa? Sikusemi, umeumbwa kusema. Yaani ukianza kusimulia hadithi unachanganya na uongo na bado watu wanaamini. Umejaliwa, ni kipaji. Basi tumia huo mdomo wako kuleta watu kanisani. Ndio uwezo wako. Wakati mwingine wewe piga tu hata ndogo ndogo kwa yaani wewe ndio mchungaji wetu wewe. Yaani akifanyika hivi tu mtu anadondoka. Wewe uje siku moja. Na Roho Mtakatifu alivyo mwaminifu, siku atakuja huyo mgeni, utashangaa anafanya mguu hivi. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye amesababisha useme hayo. Kazi yako tu kusimanga wake wa wenzio. Kweli Mungu amekupa uwezo wa kuja kuwa mbea duniani. Tumia huo mdomo. Yaani ningekuwa mimi nisingepokea, yanakuhusu. Ndio unayoyajua. Una mengine ya kusema. Ndio uwezo uliopewa kusema wake wa wenzio. Ne?
Halo? Yaani Simoni na mke wake sasa ndio wameshona sare ya kitenge. Ni kitenge chenye hata sikielewani. Ah, cha kwako kiko wapi? Kiko wapi cha kwako? Huo muda wa kwanza kusema kitenge cha Simoni, simshuhudie mtu aokoke. Mwambie Yesu anaweza. Mwambie Yesu anaponya, Yesu anainua, Yesu anafungua, Yesu ni Bwana. Sema. Tumia huo uwezo. Halo? Halo? Basi kuna watu wengine sio wasemaji, lakini wana namna Mungu amewabariki, hawezi kukosa 2000. Dada, habari salama za uzima, Yesu anakupenda. Nalipenda kanisa lenu lakini nauli nakosaga. Sawa. Unavuta draw, unampa shilingi 2000. Jumapili nakutaka kanisani, nauli hii hapa. Ushuhuda sio ushuhuda. Sasa kuna watu wana uwezo wa kunywa jembe 4 kwa siku. Anachofanya ni kubadilisha tu makampuni. Anaanza na Azam Energy, anakuja Mo Energy, anakuja Jembe Energy, anamaliza na Power Energy. Akitoka hapo utajua anaenda kuomba. Kumbe ana mpango wa kurudia marudio ya tamthilia. Ndio uwezo wake ulipo. Una mashindano. Hebu tumia huo uwezo wa kunywa energy kuomba mpaka saa 12 asubuhi. Tumia kusoma Biblia. Utasikia yani mimi nikishikaga Biblia mstari hauishi. Ina maana sisi tunaosomaga Biblia mpaka tunamaliza vitabu, sisi sio wanadamu. Kuna namna tumejikana. Tumia uwezo wako. Acha kuwa mtu wa kunungunika kila siku. Mungu ameweka uwezo ndani yako. Acha kujikataa. Mwambie mwenzio acha kujikataa. Mwambie acha kujikataa. Uko uwezo ndani yako. Wangapi wanaamini Mungu amewapa uwezo? Wengine wanasema mimi hata sijijui. Nipo tu. Nikiamka nafua madela, nikimaliza yakikauka na kunja. Ndio nimemaliza. Uwezo wako ni kufua. Halo. Uwezo wako ni kufua. Na hapo hujapata hela, maana yake ukipata hela na huo uwezo wa kufua unaisha, unaitisha na dobi. Niko busy sana, maisha yanaenda kasi. Nataka nikale pizza Mlimani City. Dada, na uwezo wa kuita dada. Dada atakusaidia. Maana na yeye ana uwezo. Dada atatandika na kitanda. Atakusaidia na mengine. Si umempa uwezo? Kanisa la Bwana hatupigi hatua kwa sababu tumesahau kama kuna namna Mungu ameachilia uwezo ndani ya maisha yetu. Tupo tu. Yaani unajua kuna wakati watu wanajua kanisa ni la Amashiah, sio la kwetu. Ngoja nitoboe sasa alafu uanze kunifuatilia. Si la kwangu. Ah, baba sasa kale ka ajira naleta wengine na kuacha, utasikia manung'unu. Tulijua tu atabadilika. Hauna uwezo. Halo, hujanionyesha uwezo wako, nafanyaje sasa? Lazima nitafute mtu mwingine. Unanilingia saizi kufunga mitambo. Nilete mikubwa, natafuta wataalamu. Lakini ungejitoa, manake hiyo hela ningekupeleka shule ukajifunze. Onyesha uwezo hata kama ni kidogo. Upo tu unaniangalia kama kunde mbichi. Haiwezekani. Kuna kamtu kanajijua kabisa, kakianza kuomba kuna namna kataamsha uwepo wa Mungu, lakini sasa ndo kanajishaua na huo uwezo wake. Siku kamekula nyama uko na tembele ndo tuinue mikono leo. Tuma wewe. Hey. Tumia uwezo wako. Wakati mwingine unamwona mwenzio anaomba na wewe unasikia kukereketwa huku, anasiasa wewe kwa jina la Yesu, wewe mfuate.
Na uwezo, hebu nipe na mimi maiki, nipe na mimi kidogo, nipeleke peleke moto hapa. Dakika mbili ukitoka dakika, kumbe kuna pumzi kukata. Haya, rudi, shika maiki yako, endelea. Lakini ndio umeonyesha nini? Umekaa tu. Ukitoka hapo ndo mnaanzaga tena kusema kila kitu anafanya yeye, kuimba imbe yeye, kuomba ombe. Unataka afanyeje sasa? Na yeye asionyeshe uwezo. Yaani wanadamu ni watu wa ajabu sana. Una nini wewe? Tumia na wewe uwezo wako. Halo? Halo? Hawa hawa ndo waenda kusema huko. Kila kitu anaachiwa yeye. Haya, unataka tukuachie, hatujui uwezo wako. Kuna wakati tuna hofu. Unaweza ukashika mic ukatoa tusi. Halo? Halo? Kwa hiyo tunakuwa karibu na mitambo. Kwa sababu hatujai kukuona hata unatabasamu. Huyu dada naomba kuomba leo. Asije akatoa tangazo la bomoa bomoa huko. Kwa hiyo Enos akiona tumesimama, dada anataka kuomba kweli au ana jambo lake? Anataka kutoa ushuhuda. Kwa hiyo kila roho anaendelea kukuacha. Akiona anavuta. Kwa pambana na hali yako. Lakini kama tuliwahi kukusikia hata huko kabla hatujakupa mic, kuna uwezo ulionyesha. Ukija tunakuongezea na sauti. Kwa nini? Tunataka uwezo wako inuke. Acha kukaa kishamba. Dunia iko kasi, mpendwa wangu. Masuala ya kubembelezana saizi hamna. Watu wanaitafuta mbingu kwa nguvu. Usipofanya wewe, mimi nitafanya. Yes. Mbingu ni ya kwangu mwenyewe. Mbingu sitaenda na mtu. Kitu ambacho mimi nitaenda kufanya ni kutoa tu hesabu kwamba nimeupiga mzigo waliokoka watu milioni 7 wakati niko duniani, nimeacha kitu hichi hapa. Ndio hesabu nitakayotoa, ila mbinguni hata baba yangu sitamuona kwa sababu tutakuwa tumevikwa miili mipya. Sasa najiulizaga, hii nyimbo tunaimbaga tuonane paradiso, tutaonanaje? Sura zitakuwa ni zingine, tutavikwa miili mipya. Halo? Ila mimi nitatafuta namna ya kuwaona ndugu zangu, mbaya nisiwakute. Ninakuombea tukutane mbinguni kwa jina la Yesu. Ninakuombea tukutane mbinguni kwa jina la Yesu. Basi hata tusipoonana sura, umekariri kaharufu kangu ka perfume, nikipita ujue ni mimi. Haleluya! Ujue hii kama ya Amashiah hii. Ukiita naweza nikashtuka. Haleluya somebody. Tumia uwezo wako. Una elimu, tumia elimu yako. Kuna watu wamekaa tu, wana elimu zao, wamekaa tu. Tunasema hapa we are international, mtu kakaa tu. Siku moja tu shika mic, hata kama watu hawaelewi, haleluya na wewe nyuma, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bless the hivyo hivyo. Unajiuliza ni nini kinaendelea? Hata kama tuelewi ndio hivyo. Nataka kuonyesha uwezo. Hawezi kunyamaza, sitajuaje? Tukikutana tunasalimiana, damu ya Yesu kufunike. Kumbe wewe ni mdungu. Hatujui. Mpaka uanze kufanya. Mekaa tu hapo. Toka umepaki boda boda, ukimaliza umempakia mke wako mmeenda. Tutajua na uwezo mwingine. Kumbe una uwezo ndugu yetu labda wa kuomba. Ndio unapona, tafuta uwezo. Siamini kama Mungu amekuumba tu. Mbona hata mimi tu najua, lakini nakuhubiri najua. Haiwezekani. Kuna namna, kuna kawezo, mwambie mwenzio kuna kawezo kapo hapo. Hebu kachokonoa yako kawezo. Katoe. Haleluya. Acha tusikubali kwa kawaida kila siku. Hao watu ambao wanapendaga kukaa viti vya nyuma, hata ukimwambia sogea mbele, yeye anasubiri watu waje, atoke mbele akae nyuma. Ujue huyu ana shida, hana uwezo.
Unajua hata kujiamini nao ni uwezo. Yaani mtu ana tu kujiamini kukaa mbele. Kwa nini wengine wanakimbiliaga mbele? Wewe ndo wewe unajua nyuma. Yaani kuna mtu yani kaambiwa tu kukaa nyuma. Akiona tu na njoo njoo bora umekuja kaa sasa hapa. Yeye yuko kule. Unatafuta nini kule? Hivi unajua vile unavyoendelea kukaa nyuma, manake kanisa nalo linazidi kukua, unaendelea kurudi wapi? Na kukumbusha, kanisa litakaa hivi milele. Miaka miwili ijayo tutakuwa zaidi ya 2000 humu. Endelea kusogea wapi? Hivyo nafikiri mimi nina nguvu gani ya kuombea watu 2000 mpaka nikufikie? Napambana na hao wa mbele, namaliza mchezo basi. Mpaka nguvu ikufikia kule nyuma, hata kama ninazungusha koti hivi, sio leo, watadondoka wa hapa ili nipate picha. Halo? Iko faida ya kukaa mbele ni kukalili. Halo? Wanaokaga mbele na wajua majina, si Esther huyu au vitu Esther, Sidiki na huyu. Kuna mtu hapa yani mpaka tuvutane. Nashangaa nimeingia ibadani, viti vya mbele vyote havina, mpaka nikasema leo kanisa hamna nini. Naona mtu tu macho ndo yanatokea kule kama ya Bartolomeo. Una shida gani? Hebu muulize mwenzio, una shida gani na huko nyuma? Hao watu wanapenda giza. Waogope sana. Ndio nilifundisha Jumapili, Jumanne, wana mambo yao ya sirini. Wewe hatujaweka taa huko, unapambania nini? Halo? Sikuto na vipele. Unakaa nyuma ili upige gitaa. Kaa hapa tukuombee upone. Haleluya. Ukipiga gitaa mara mbili, dada una shida gani? Tukuombee vipele vipone. Wewe unajikuna tu gitaa, gitaa. Kaa hapa. Halo? Halo? Mwambie mwenzio kaa mbele. Kaa nyuma. Mwambie usipende kukaa nyuma. Haleluya. Haleluya. Libarikiwe jina la Yesu. Libarikiwe jina la Yesu. Kaa mbele. Kikaa karibu na uwaridi wanasema unafanya nini? Unanukia.
Amen.
Jisikiaje kukanyaga carpet hapa pamoja na mtumishi? Halo? Lakini ujue pia kuna sheria za watu wanaokaa wapi? Mbele. Tutazizungumza wakati mwingine. Leo nasema tumia uwezo wako. Uruhusi kukaa mbele na umenuna. Tabasamu. Haleluya. Toa picha mbaya. Tuna media. Yes, kama hivyo. Hayo magonjwa yako, shida zako acha mlangoni. Hapa njoo unacheka. Haleluya, na Mungu atakuona katika kicheko chako. Haleluya. Haleluya. Hey, kila mtu na shida zake, mimi mwenyewe siko hivi. Kwa hiyo nije nikuhubirie shida zangu? Halo? Au nifike leo niseme leo sina ujumbe kanisa, ninaomba mniombee kuhusu shida zangu. Mtanielewa? Mniombee kuhusu shida zangu. Ninapita sana. Utajikuta kanisa huna. Hata kama unapita kwenye bonde la uvuli la mauti, jitie moyo kama Daudi. Gongo na fimbo ya Bwana vitafanya nini? Vitakufariji. So nakuja mbele mpaka unanikata mudi mhubiri. Unaniondolea uwezo. Mpaka najiuliza kwani nina ugomvi na huyu dada. Kila nikikuangalia hivi, mbona kama nina vita hapa? Hey, haleluya. Haiwezekani kwa kweli. Si unaona kama hivi. Angalau mnanitia moyo. Bwana akupe uwezo leo kwa jina la Yesu. Hata kucheka nao ni uwezo. Kuna watu kucheka ni kanisani.
Nyumbani ni vita, ni vita. Hey! Sasa na kanisani nako nakuja unanuna. Kanisani ni mahali pa kutafuta amani. Ukikosa amani na kanisani, wewe kaburi linakusubiri. Yaani mtu aina gani mpaka kanisani umenuna? Halo, utachekeshwa na nani sasa? Mungu akupae amani naye imegoma. Liko tatizo hapo. Lango limefungwa. Mwambie jirani yako, tumia uwezo. Sijawahi kupata mshirika mwenye mapengo humu. Si ndio? Kwa hiyo kwamba sio kwamba kuna mshirika labda na mapengo, kwamba akicheka nitashtuka. Wote mna meno na yote ni masafi. Haleluya. Kwa jitahidi basi. Haleluya. Nikikuona hata niguswe kukutamkia jambo. Amen. Na kwa hili tabasamu, acha Bwana akawabariki jioni ya leo. Acha Bwana akawabariki jioni ya leo. Acha Bwana akawape uwezo jioni ya leo. Acha Bwana akawape nguvu jioni ya leo. Acha Bwana akawape ushindi jioni ya leo. Acha Bwana akawakumbuke jioni ya leo. Acha Bwana akawakutanishe na watu waliobeba hatima zenu jioni ya leo. Kama unaamini unapokea, sema napokea kwa jina la Yesu. Mungu hahitaji mbwembwe. Mungu anahitaji vitu vidogo. Na vitu vidogo ni kama hivi. Furaha ya Bwana ndiyo nguvu yangu. Haleluya. Haleluya. Mungu hana furaha na watu wasio na furaha, kwa sababu hasira ni dhambi. Sasa we kama una dhambi, Mungu atakukubaliji? Maanake uko nje ya kusudi la Mungu. Halo, jifunze kubatasamu. Haleluya. Mwambie mwenzio jifunze kusmile. Halo, jifunze kusmile. Nanielewa mama? Smile hata kama kuna maumivu unayasikia, yakate na tabasamu. Unasikia kabisa unaumia, lakini kuna namna Bwana anakuponya. Nazungumza na watu wenye imani. Jifunze kuishi kwa imani. Mangapi umenuna na hajabadilika? Basi amcheki huko, njoo ucheke na sisi hapa. Jitahidi, tumia uwezo wako kuwashawishi watu wamjue Yesu. Bartimayo alijua mimi ni kipofu ila ninaweza kusema. Kumbe tunaweza tukasema na maisha yetu yakafunguka. Tunaweza kupiga kelele na Bwana akatusikia. Jioni ya leo nataka watu wapige kelele kwa habari ya kufanikiwa kwao na Bwana asikie na yeye atende. Kwa nini? Kwa sababu ana uwezo wa kupiga kelele. Umenyamaza, hakuna kitakachotokea huko kimya. Chukua hatua ya imani, anza. Kitu unachosahau ni kimoja. Kilichoumbwa na Mungu ni mtu au mwanadamu. Vingine vyote vilitokea kwa neno. Nazungumza na watu hapa. Soma kuanzia Mwanzo 1:1. Mungu akasema. Kusema ni nini? Ni la. Kama mimi ninavyosema hapa. Mungu akasema na iwe nuru, ikawa. Alipofika kwa mwanadamu ndo akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu. Hapo ndipo nasema Mungu akamuumba mtu mume na mtu nini? Lakini kwingine kote nuru, sijui nini, miti, mbwa, nyau na kila kitu kilitamkwa kikatokea. Iko nguvu ya kupiga kelele ili uone. Hata wanaosema amen kwa nguvu, kuna namna Bwana anawatetea saa hii. Ninapata shida kweli na mtu hata kusema amen hawezi, alafu yuko kanisani. Umekuja kutuchola au hauna tofauti na wachawi? Najua kuna watu wanakuja kuroga hadi kanisani. Sasa nasema.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu hivi. Kwani tuna vita? Wewe ungeona huko sawa, si ungebaki nyumbani? Hii injili ya kubembelezana mimi hapana. Mbingu ni ya kwako. Hey, Eno siasemi, haendi mbinguni. Haleluya. Wewe ukisema amen unapungukiwa nini? Kiburi kilimshusha shetani. Pamoja na kwamba shetani alikuwa na uwezo wa kushawishi malaika theluthi akashuka nao, lakini bado hawezi kuwa na uwezo zaidi ya Mungu wetu. Ndio maana tukitaja jina la Yesu anakimbia. Uko uwezo ndani yetu wa kumshinda adui. Kwa wenye imani za nguvu, kwa wenye imani za ushindi, kwa wenye imani za amani. Na usiseme amen kwa sababu nimekulazimisha. Ukiona na kuchosha nyamaza. Na ukiona na kuchosha sana kesho usirudi. Inawezekana Mungu hajakukusudia kuwa hapa. Yes. Haiwezekani mtu hata amen useme alafu unasema mimi ni wa uzima tele. Wa uzima tele wanasemaga amen kubwa. Halo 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 halo. Yaani ukiona umekaa na mtu asemi amen, huyo ndo mchawi wa kanisa huyo. Piga kikumbo kabisa kaa kushoto. Haiwezekani. Au unasemaje? Hiyo ni sawa? Hiyo ni sawa? Mtu kutokusema amen ni sawa? Mtu kutokusema amen kanisani ni sawa? Na ana uwezo wa kusema amen? Sio sawa. Kuna namna tunadharauliana hivi. Unanichukuliaje kwa mfano? Sema amen. Sema tena. Ndio nao uwezo wa kusema amen. Injili ya kubembelezana hamna. Hakuna.